Okay, karibu kwenye technical analysis na siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 9 2023, na chart iliyo mbele yetu pair ya Euro USD, pair ya Eurusd. Kama kawaida tunaanza na frame kubwa kwa ajili ya kupata trend ya soko. Trend ya soko ni down trend kama unavyoiona. Sawa, trend ni down trend kama inavyoonekana, inaonekana vizuri kabisa. Trend ni ya down na imekuwa down kwa kipindi muda mrefu, na wakati inashuka imekuwa ikitrace back vizuri kabisa, yani imekuwa inafanya zile pull back vizuri kabisa. Sawa, hapa tunategemea itatrace kidogo, itashuka chini zaidi. Hapo ni kwenye upande wa day chart, chart ya siku moja. Kwa trend ni down trend. Tukihama hapa kwenda kwenye tafuta time frame ndogo kwa ajili ya kutafuta entry, tutaenda kwenye 4 hour. Chart ya 4 hour pia kwa ujumla wake ukiangalia trend inaonekana ni ya down trend. Trend ni ya down trend. Na kama unakumbuka tulikuwa tuna hii zone hapa, hii ambapo kuna key level tumechora hiki, kuna key level tumechora hapa. Hichi kizoni hapa hichi kilikaa kwa muda mrefu. Sawa, tulikuwa tunategemea ikivunja hii zone ikapanda juu tutakuwa tuna fursa za kubuy, lakini imevunja zone imeshuka chini, kwa hiyo tunategemea tutakuwa tuna fursa za kusell. Kwa hiyo tuende kwenye time frame ndogo ya 1 hour kwa ajili ya kutafuta entry. Tukiwa kwenye time frame ya 1 hour kama unavyoona, sawa, hii hapa ni key level yetu. Hii key level ni hii hapa. Kwenye time frame ya 1 hour na vile vile tukizoom chart out iwe ndogo, utaona time frame, utaona trend inaonekana ni ya down trend. Trend ni ya down trend. Na kuna sehemu hapa na sorry kidogo. Sorry. Kuna sehemu ilikuwa ina zone, ngoja nikuoneshe. Ili eneo hapa. Ili eneo hapa ilikuwa kwa muda mrefu sana. Ili eneo hapa ilikwama kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tunategemea ikivunja ikapanda juu patakuwa pana fursa za kubuy, lakini imevunja ikivunja kushuka chini patakuwa pana fursa za kusell, na imevunja kushuka chini, na tumechora key level ambayo ni hii hapa. Hii ni key level tumechora, na ukiangalia hii key level kwa makini, tafsiri yake ni kwamba tayari price yetu sisi imeshavunja na inarudi back kuja kutesti ile zone na iendelee kushuka chini zaidi. Key level yetu ni hii hapa. Kwa kuandikia uweze kuelewa, key level iko kwenye 1.0 69 69 13, hapo ndo kuna key level 0 1.0 9 13, hapo ndo kuna key level. Na hii hapo unavyoiona hii ambayo inaanzia huku, hii mstari mwekundu, sawa, hiyo ndo key level. Ngoja nikuchore tena vizuri nikuoneshe hichi kimstari hapa. Hiyo ndo key level. Na kwa sasa hivi chart hapo ilipo tayari imeshakaribia kwenye key level. Kwa hiyo tunaingia vipi sokoni? Maana chart tayari imeshavunja, tunategemea inakuja ina test kwanza hii key level alafu ndio iendelee kushuka chini. Hapa iko tayari kwenye kutesti key level. Kwa hiyo tunaingia vipi sokoni? Ngoja ni zoom iwe candlestick zionekane vizuri. Sasa kwa namna ya kuingia sokoni tunategemea, maana hapa key level ilikuwa ni hapa, tayari imevunja imerudi. Kwa hiyo tunategemea inashuka. Sasa namna ya kuingia sokoni ni kwamba hapa hizi candlestick inayotengenezeka sasa hivi. Sasa hivi ni saa 3. Candlestick inayotengenezeka sasa hivi tunategemea itengenezeke candlestick either iwe ni hammer, doji, engulfing, lakini iwe imefuatiwa na bearish candlestick ambayo ni kubwa, ina body kubwa. Body iwe kubwa kuliko kivuli chake. Kama itatokea hammer, basi ifuatiwe na candlestick ya bearish ambayo ina body kubwa vizuri, ambayo haina shadow kubwa. Kama itatokea doji, basi ifuatiwe na candlestick ya bearish ambayo ina mwili kidogo, isiwe na kivuli kikubwa. Kama itakuwa ni engulfing, basi itokee bearish engulfing. Ukiona imetokea bearish engulfing, unaingia sokoni na unasell. Stop loss yako ikae kwenye pips 25 mpaka 30 mwisho. Take profit yako ni pips 50 na kuendelea mbele. Hiyo ilikuwa ni kwenye upande wa Eurusd siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 9. Kwa hiyo unasubiri candlestick inayotengenezeka aidha saa 3 hii au saa 4. Ukiona imetengenezeka candlestick ya bearish kubwa vizuri, unaingia sokoni unasell.
Ukiona imetengeneza candlestick ya bullish kubwa, usiingie sokoni kwanza, subiri kutolee pattern ya ku sell.